Kwa majina naitwa Hamisi Suleiman Hamis, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji kata ya Kiwalani kutoka wazazi kwenda vijana, ni mratibu wa uchaguzi jimbo la Kivule, ni mteuliwa kutoka wilaya, ratibu jimbo la Kivule kuomba kura za rais, madiwani pamoja na mbunge. Ni pia nilipata nafasi ya kuomba nafasi ya udiwani kata ya Kiwalani, nilikuwa ni mtiania kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndio.
Lakini safari haikuwa kama vile ulivyokuwa unapanga wewe, amepatikana mtu mwingine.
Ya safari ilikuwa sio riski yangu, ikapatikana kiongozi mtu mwingine. Kwa hiyo tupo naye, tunashirikiana naye, tunafanya naye kazi kwa pamoja, tunamtafutia kura. Na mimi nimepata uteuzi kutoka wilaya, alhamdulillah, kutoka wilaya ya Ilala, nimeteuliwa kuratibu jimbo la Kivule. Nipo katika wilaya kata sita za Kivule. Alhamdulillah, nafanya kazi kule. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya kazi kama nilivyopewa maagizo effectively. Nimekwenda kule kutafuta kura za rais, mbunge pamoja na madiwani wa kule kata za Kivu, kata ya Kivule, nani, jimbo jipya la Kivule. Nimefanya effectively, mvua, jua, lote lilikuwa la kwetu. Nimekwenda kule na alhamdulillah nimekamilisha. Sasa hivi nipo katika mchakato wa mwisho kupeleka ripoti yangu, kuikamilisha, kuikabidhi wilayani nilikopewa maagizo haya ya kuratibu jimbo la Kivule hadi sasa hivi.
Sawa. Kumekuwa na sera mbalimbali kwenye vyama mbalimbali hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, na nyinyi kama Chama cha Mapinduzi pia mmekuja na sera zenu. Kwa kuangalia mtanange ulivyo kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, unahisi ni sera gani ambayo Chama cha Mapinduzi mnakwenda kunadi chama chenu na kutaibuka na ushindi mkubwa kwenye siku ya uchaguzi mkuu?
Ya swala lako zuri mheshimiwa mwandishi, ilani yetu tu inatubeba. Ilani yetu inatubeba. Hakuna kitu kama maandishi. Maandishi yanatufunga. Maandishi ndio yanakuja kutusuta. Kwa hiyo maandishi ya ilani yetu yaliyotoka leo pale umeyaona, tayari wagombea walishapewa. Tunazunguka nayo kusoma ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wanayo ya ahidi viongozi wetu, madiwani, wabunge na rais, ndiyo yanayokwenda kutendeka. Yale ni ushahidi tosha kabisa kwetu sisi na yanatupa kipaumbele. Mimi naratibu, nakwambia tena, jimbo la Kivule kwenda kuomba kura za rais, diwani pamoja na mbunge. Sina hata kazi ngumu. Mimi nikifika tunamwombea kura diwani, namwombea kura mbunge, namwombea kura rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli wananchi wametupokea vizuri, ilani wanaona, mabarabara yamejengwa, mahospitali yamejengwa, masoko yamejengwa. Haya yote unajua huwezi kutoa jambo lako nje ya ilani. Kwa hiyo wanaoyafanya ndani ya ilani ndio haya tunayoyafanya sasa hivi na yalishafanywa, ndio ambayo yanatubeba Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu tuseme kitu kimoja, masoko mote, zahanati, mahospitali mote yamepita, kila kata kuna hospitali sasa hivi. Masoko kila kata yapo. Barabara sasa hivi tunajenga barabara ndani za miradi hii ya ndani sasa hivi ambayo mama hapo kaongea, ambayo yale yamo katika ilani yetu. Kwa hiyo haya ndiyo yanayotusaidia na haya ndio yanatupeleka mbele, kifua mbele. Mimi mwanachama Chama cha Mapinduzi, mimi kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi ya kata, leteuliwa kutoka wilaya kuratibu jimbo la Kivule. Narudia tena, natembea kifua mbele, natembea kifua kipana kutetea chama changu, kutetea ilani yangu, kumtetea rais wangu, kumtetea mbunge wangu. Napita mimi nimeona kwa macho yangu watu tumefanya ile tumefanya CP za kwenda nyumba kwa nyumba, soko kwa soko, yani baa kwa baa, gesti kwa gesti, chocho kwa chocho, tumekwenda kote. Watu wametupokea vizuri. Yani hakuna mtu anayelalamika. Mtu anakuambia tu mitano tena, mama katusaidia hivi, mama kafanya hivi. Kuna vitu ambavyo vimefanywa vya kimkakati. Leo kuna naongelea kuhusu jimbo la Kivule. Kuna hospitali kubwa sana imejengwa kule ya East Africa ya mama na mwana. Yule mbunge wao Jambi, yule mtoto yule, mimi yule niko naye kule nani, namsikia kabisa anataja zile sera. Nimemsikia yule mtoto leo anasema mabarabara yanajengwa. Mimi mwenyewe nimekwenda Kivule, mimi sikia Kivule, lakini naenda kuratibu barabara zinajengwa, naona masoko yamejengwa. Kiwalani, kata yangu mimi ambayo natokea mimi, kata ya Kiwalani, kuna hospitali kubwa sasa hivi inajengwa pale kata ya Kiwalani, ambayo mama na mtoto watakuwa wanajifungulia pale sasa hivi ndani ya kata ya Kiwalani. Haya yote ni kwa ajili ya mama anayafanya. Huyu mama ana moyo, ana ule moyo wa utu.
Ndio maana akasema kazi na utu, tunasonga mbele. Utu wa mtu, utu. Huyu mtu ana utu ndani ya moyo wake, ana uwezo kusaidia watu. Hiyo mtu mmoja mmoja ama watu kwa wote. Anaonyesha upendo tulionao kwetu sisi. Mtu ambaye hana tamaa wa kujilimbikazia mali. Nitafuata watu wanavyosema. Mimi namjua toka huko tulikotoka kwetu huko mpaka tumekuja hapa tunafanya kazi zote kwa pamoja. Mimi nafanya kazi kwa weledi mkubwa, natembea kifua mbele, na tukijalia 29 asubuhi mapema sana brother. Mimi natoka mapema sana yani. Yaani mapema mimi na mke wangu natoka na vitoto vyangu naenda kutiki, narudi zangu nyumbani naangalia kideo changu tu pale basi. Mama anafanya kazi effectively. Tuseme kweli, tuseme haki, apewe mama mitano tena.
Asante sana.
Hajaongea kibaya, hajafanya ubaya, mama akabebeshwa lawama, mama ana moyo, mama ana ahadi zake mwenyewe anazosemaga kila siku, na kauli zake za kusema. Ukimuona mwenda azimu kachukua nguo zako anakwenda nazo mbio, wewe utoke ushi mfuate. Unatakiwa ukae, utulizane, umwangalie. Ushasikia? Wanakwambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, na muungwana akivuliwa nguo hasimami uchutama. Si umenielewa mjomba anapoongea? Kwa hiyo mama mitano tena tu.
Asante sana kiongozi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Tuko pamoja. Asante sana kaka.